Agosti 23 mwaka 2022, na hapa ni ndani ya kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Ni siku maalum kabisa ya kuanza rasmi kwa zoezi la sensa ya watu na makazi katika ardhi ya Tanzania. Na kwanza tumsikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaeleza kwa component au kipengele cha kuwa na hesabu ya makazi katika zoezi hili linaiweka ardhi ya Tanzania katika ramani ya dunia.
Baadhi ya majibu ya maswali yatakayoulizwa kwenye sensa yatapima na kutathmini utekelezaji wa ajenda za kikanda na za kimataifa kama vile Dira ya Maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, Ajenda ya Maendeleo ya Afrika mwaka 2063 na Ajenda ya Maendeleo Endelevu ya Dunia ya mwaka 2030. Aidha, sensa hii ya watu na makazi ya mwaka huu ina umuhimu wa kipekee kwa vile imeunganisha na sensa ya majengo yote nchi nzima kwa ajili ya kufahamu kiwango cha ubora wa makazi ya wananchi wanayoishi, jambo ambalo halijawahi kufanyika hapa nchini. Hapana shaka kukamilika kwa zoezi hili kutaifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika kuweza kuunganisha sensa ya watu na makazi.
Miongoni mwa wakazi maarufu kabisa katika eneo hili la kijiji cha Msomera ni aliyekuwa mbunge wa eneo lile la Ngorongoro, lakini amepata kuwahi kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mzee wetu Mzee Ole Telele. Mzee Ole Telele, mnajisikia fahari yoyote kuhesabiwa mkiwa katika makazi haya mapya ya kijiji cha Msomera?
Kabisa. Kwa sababu kabla ya kuja hapa tuliuliza tunahesabiwa wapi, kule Ngorongoro au huku. Makarani wako katika maeneo haya na wamenitahadharisha kwamba pamoja na shughuli zote zingine wanaweza wakanipa heshima nikawa kati ya watu wa kwanza kwanza kuhesabiwa ili niweze kuwa huru na zoezi liendelee. Kwa hiyo niko tayari kuwasubiri.
Kwa kweli maandalizi yamekamilika, tumepata makarani wa waandishi wa hao wa sensa na wanafuatana na mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni mwenyeji wa hapa ambaye ni jamii ya wafugaji. Kwa sababu kama unavyofahamu jamii ya wafugaji wengi Kiswahili chao kinakuwa kupata maelezo na kujieleza vizuri inakuwa ni shida. Kwa hiyo anapata mkalimani ambaye anaweza akamfafanulia ili aweze kutoa maelekezo na majibu ayatoe sahihi zaidi. Kwa hiyo watu wote wana furaha sana kwa sababu mazingira kule Ngorongoro haya yote yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo tunapata fahari sana mtu anahesabiwa katika nyumba bora za kisasa na mazingira bora zaidi. Kwa hiyo anaonekana yeye sio duni tena kama alivyokuwa kule Ngorongoro, na anapata sana mwamko wa kuhesabiwa akiwa katika nyumba ya kisasa zaidi kabisa ambayo anafanya mambo yake kwa fursa nzuri na uhakika zaidi.
Mzee wangu, pengine unafikiri kuna umuhimu wote wa kuwa na zoezi hili la sensa hasa kwa nyinyi wafugaji?
Ndio, tuna muhimu ndio. Tupate majosho kama tunapopata tupate sehemu ya machunga kule kuchunga ng'ombe yetu sawa na mabua ya maji. Ndio.
Na pengine zoezi mnalitazamaje sasa?
Nilisema nzuri sana, hatuna shida kabisa. Ndio.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.